Sasa wafanyabiashara wengi wanaoanza biashara kama mimi, nimefanya hayo makosa mwanzoni. Niliamini kwamba biashara ikiwa bado ni ndogo, mimi naweza kuwa kila kitu. Yaani mimi naweza kuwa mbeba maono, mimi nikawa mtendaji, mimi huyo huyo nikafanya advocacy. Yaani ngazi zote hizo tatu na watu wake wote wakawa ni mimi. Kweli kwa kiasi fulani huwa inawezekana, lakini huendi mbali. Sasa kwa sababu tumeumbwa binadamu, unaweza ukafika mahali ukazoea, ukajizoea kuwa hivyo. Ni kweli unaweza kufanya, sikatai, unaweza kweli ukawa mbeba maono, unaweza kweli ukawa mtendaji, unaweza kweli ukaenda kuwatafuta wateja wewe mwenyewe. Inawezekana kabisa. Lakini unakuwa na mipaka ya ukuaji. Unakuwa na limitation kwenye ukuaji. Ukitaka ufanye vizuri zaidi, usiweke mipaka yako kwenye utendaji. Utendaji, hakikisha kwamba mwenye maono na kuwepo. Unaweza ukashiriki kutenda, lakini kuwe na watendaji wengine ambao unafanya nao. Alafu pili, ukitoka kwenye kushirikiana kutenda, basi kuwe na timu nyingine ambayo inakusaidia kupeleka haya maono sokoni. Kama ni bidhaa, kuwe na mtu ambaye anaweza kuiuza. Alafu kuwe na mtu anayezalisha. Kama ni huduma, service, kuwe na watu ambao wanatoa ile huduma. Alafu kuwe na watu ambao wanakwenda kuiuza ile huduma. Alafu kuwe na mtu ambaye ana oversee, anakaa kama mbeba maono.